Tunaianza shule ya Biblia katika kitabu cha Matayo mlango ule wa 10. Tumekwisha somewa jumla ya mistari mingi kabisa iko 42 mlango wa 10 wa kitabu cha Matayo. Kwa jinsi nilivyoandaa masomo haya tutakuwa humo kwa muda wa wiki tatu. Na kichwa cha somo la leo kinasema Utume, ujumbe na vitendea kazi. Utume, ujumbe na vitendea kazi. Unaweza kusema maana yake ni nini? Na nitangulia tu kueleza ile somo. Yesu Kristo tumeona na tutaendelea kuona katika somo hili anawatuma wale 12, wale thenashara. Nimekuwa natafuta maana ya neno thenashara imetokea wapi kwa sababu hakionekani kwa Kiswahili. Lakini sijafanikiwa kupata majibu, naendelea kujifunza. Wale thenashara 12 anawatuma, katika kuwatuma anaeleza jinsi alivyowatuma. Huo ndio utume wenyewe. Alafu anawapa na ujumbe wasiende wakajisemea chochote kile. Na baadaye anawapa vifaa vya kufanyia kazi. Ndivyo anavyofanya leo. Yesu Kristo anakutuma wewe Mkristo. Ananituma kwa sababu baadaye alisema nendeni ulimwenguni kote. Katika ulimwengu kote anatoa utume ni nini tukafanye, ni ujumbe upi tukapeleke na ni vifaa vipi au zana zipi tutakazotumia. Hakutumi hivi hivi. Tutaona utume wenyewe, ujumbe na vitendea kazi vya Kristo. Tusome, turudie nyuma kidogo kwenye mlango wa 39. Mwishoni mstari wa 30, tuanzie 36, anasema 39 mlango wa 9 alimaliza mlango ule wa 9. Kama tu rejea, ngoja nifanye rejea kidogo. Mlango wa 8 na mlango wa 9 mnakumbuka. Ilikuwa ni milango ambapo Yesu alikuwa anafanya kama miujiza, uponyaji, na kufufua waliokufa. Kwa mfano binti ya Jairo alifufuliwa, alikuwa ameshakufa. Na mle mnakumbuka tulijifunza sababu za kwenda kwa Yesu, namna ya kwenda kwa Yesu na vikwazo vya kwenda kwa Yesu. Ilikuwa na mlango wa 8 na wa 9. Ilikuwa na hatutaona hii miujiza tena mingi mpaka labda kwenye mlango labda wa 14 na 15. Hapo katikati atakuwa anahubiri sasa. Atakuwa hafanyi miujiza, atakuwa anahubiri hubiri. Sio anahubiri, anahubiri kweli kweli. Ndipo hata kwenye mlango wa 14 na 15 ndo ataanza kubadilisha mikate na kulisha watu 4,000 5,000 baadaye 4,000. Lakini hapa katikati sasa tumeshamaliza ile miujiza, tuko tunakuja sasa katika kufanya kazi, katika kuwafikia wengi. Sasa ule mlango wa 9 uliisha kwa kuanzia mstari wa 36, uliisha kwa kusema hivi. Anasema na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Sasa hali ilikuwa inaonyesha kwamba kuna kazi zinatakiwa zifanyike, uhitaji ni mkubwa. Sasa ndo yuko anakuja kujibu lile tatizo lilokuwepo pale. Unajua Yesu Kristo ndivyo anafanya. Anatufanyia pale tunapokuwa na tatizo. Kuna watu wengine anataka afanyiwe bila hata kuwa na uhitaji. Ndio wale watu ambao wanakuambia tunataka utajiri. Ulikuwa na nyumba tano. Wewe utarizikaje na nyumba tano? Zinatakiwa zifike 7 hapa mjini. Na kadhalika. Ni wale watu ambao anakula sadaka mpaka anavimbewa, anaanza kwenda Muhimbili kwenda kutibiwa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya sukari iliyotokana na kula na kushiba. Sio kushiba kimsingi. Na kuvimbiwa. Unaweza kusema maana yake nini? Maana yake ni kwamba pale kunapotokea uhitaji, Yesu atauona na ataufanyia kazi. Ataufanyia kazi. Unaweza kuwa umepungukiwa chochote kile akakiona anasema hapana, hapa amepungukiwa. Hawa ni kondoo wasio na mchungaji, hawana msaada, hawana nini. Anasema hapana, sasa nyie situkua wote tunapita tunaenda hivi, hapana. Sasa tawanyikeni, nendeni huku, nendeni. Leo Yesu Kristo anatutaka tupeleke injili. Tuende katika maeneo mbalimbali tupeleke injili. Kwa hiyo tuanze sasa, tulikuwa tunaangalia mahitaji yaliyokuwepo na tukaona kwamba Yesu ana kwenye mlango wa 10 anatengeneza mazingira ya Ule uhitaji ana kujibu au kufanyia kazi. Kushughulikia. Soma tuende katika kipengele cha kwanza. Tunaona vitu vitatu kwenye somo la leo. Katika kule kushughulikia huu uhitaji tuliona vitu vitatu. Utume ambao yeye aliwapa mitume akakupa na wewe na mimi. Ujumbe na kitu gani? Na zana za kazi au vitendea kazi. Nenda kafanye kazi, kafanye kazi hii, kafanye kazi namna hii na vifani hivi. Tuanze na utume. Tuanze kwa mstari wa kwanza tutauluka. Twende mstari wa pili. Mathayo mlango wa 10 mstari wa pili. Tuangalie ule utume ni nini? Anasema hivi. Anasema na majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza Simoni aliitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomeo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti naye ndiye mwenye kumsaliti. Kwa hiyo tunaona tuendelee mbele. Au ni watu ambao wamepewa ule utume. Wako sio wengi, wako 12. Na katika wale 12 mmoja sio mfanyakazi wa maana. Anajazia tu idadi. Mstari wa 5 anaendelea anasema hivi. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Kwa hiyo utume aliowapa ni eneo la kwenda na watu wanaokwenda. Yamkini Mungu amekupa wewe na mimi kwamba ni ingieni katika mitaa ya mji wa Dar es Salaam. Eneo fulani. Na tutaona pia kwamba hakuwaruhusu waende popote pale. Aliwaambia msiingie katika nyumba za watu wa mataifa. Sio kwamba walikuwa hawamhitaji Yesu, walikuwa wanamhitaji. Tutakuja kuona sababu. Ule utume una utaratibu. Sio kwenda tu hivi hivi hivi, hapana. Yesu Kristo ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo tunaona kwamba anawaambia, alafu anasema msiingie katika nyumba za Wasamaria. Msiingie katika nyumba za Wasamaria. Hem, tuende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 6, tusome mstari ule wa 12 mpaka 15. Tuone huu utume pia tuongeze mahubiri kidogo hapa. Anasema katika Luka mlango ule wa 6 mstari ule wa 12 anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha huko kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume, Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartolomeo, na Matayo wa Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskarioti ndiye aliyekuwa msaliti. Hapa kuna kitu kimeongezeka hapa. Tukione kidogo. Unajua tunapojifunza neno la Mungu ni vizuri kuingia ndani kidogo wakati mwingine tunaona kwamba aliwaita, alikuwa na wanafunzi wengi. Wanafunzi walikuwa sio 12. Wanafunzi kama wanafunzi walikuwa wengi. Mstari wa 12 anasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kuomba, akikesha huko katika kumwomba Mungu, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao. Kwa hiyo sio wote. Unaweza kusema sasa maana yake nini? Wote walikuwa wanafunzi, walikuwa wanamfuata Yesu. Yamkini wengine walikuwa bado hawajafikia wakati. Yamkini wengine walikuwa bado hawajafikia wakati. Na tutaona kwamba baada ya kuchagua wanafunzi na wengine walikuwa wanafanya kazi. Kwa mfano kuna wale wanawake walikuwa wanamsaidia, walikuwa wanafunzi wake. Wakina Maria Magdalena, akina Suzana, akina Yohana, na Mariamu, mwingine, na Mariamu mamaye pia alikuwepo. Na wengine walikuwa wengi. Lakini sio wote Aliyewatuma kwanza alichagua wachache. Unaposema maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati mwingine inawezekana labda uko kanisani bado muda wa kutumika haujafika. Inaweza katokea. Lakini baadaye tutakuja kuona aliongeza na wengine 70. Baadaye inaonekana wakawa sasa wako tayari kutumika hata wale ambao alikuwa hajawaita. Lakini turudi katika Mathayo mlango ule wa 10 na mlango wa 10 tujifunze kitu kingine cha msingi pale. Unasema maana yake nini? Maana yake ni kwamba lazima tupate ujumbe. Mambo haya kuandikwa kwenye Biblia ili kusudi tusome tushangae. Hapana, yamewekwa ili kusudi tujifunze na tuyafanyie kazi. Anasema ngoja niangalie ule mstari ambao nilikuwa nautafuta. Okay, nitauangalia baadaye. Nitauangalia. Twende kwenye mstari ule wa kwanza tu. Mstari wa kwanza anasema hivi. Akawaita wanafunzi wake 12. Tunaona kwamba sio wote, alichagua 12. Akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Je, kila mwanafunzi wa Yesu hata wale ambao hakuchagua siku hiyo walikuwa ni wanafunzi, wako naye, ni Wakristo hao. Wanamfuata Kristo, hao ni watu wa kanisa kwa ufupi. Je, kila mtu alikuwa na uwezo wa kutoa pepo? Alichagua 12 tu pekee. Lakini leo hii kitu ambacho mtu akishajiingiza tu kwenye haya makanisa ya mwendokasi anataka kwenda kujifanya kutoa tu pepo, kila mtu anatoa pepo, anafufua, anafanya nini? Wakati huyu ina maana huyu mtu anakuwa ni bora kuliko wale ambao Yesu Kristo hakuwapa nafasi wakati walikuwa wanakaa naye. Na tutakuja kuona huu utoaji wa pepo miujiza, na tuliona kwenye mlango wa 9, japo nisema kwamba sikulikamilisha ile somo. Lakini tunaona kwamba ilikuwa ni zana ya wakati ule. Mungu ilikuwa ni zana ya kufanyia kazi. Tutakuja kuona hii ni zana ni kitendea kazi. Lakini tutagundua kwamba katika nyakati tunazoishi wakati huo hawana Biblia hawa. Wana agano la kale, na agano la kale ndio liko linapitwa na wakati. Mathayo yenyewe hajaandikwa. Mathayo mwenyewe hajaanza hata kuandika. Luka hajaanza kuandika. Ufunuo na kabisa Yohana ndo hajaenda Patmo. Yaani bado mbali sana. Hawana kitu cha kwenda nacho cha kufanyia kazi. Mungu anasema pana nitawapa miujiza, ondoke na miujiza. Lakini tutakuja kuona huko mbele. Labda twende labda ngoja nicheleweshe kidogo, tutaliona huko mbele. Lakini nitangulia kusema kwa mama utume pamoja na ujumbe vitu vimeshikana. Utume ni wapi uende, ni nani aende, mipaka ipi, baadaye sasa useme nini, ufanye kazi gani. Ni vizuri tujifunze kumsikia Kristo, sio unaenda tu hivi hivi. Na uangalie ni zana ipi umepewa. Sio kwa mfano tunaona kwamba sio kila muumini wa Yesu aliyepewa ile zana. Walipewa 12 peke yao. Nadhani hata nani alipewa. Hata yule Iskarioti pamoja kwamba alikuwa hajaokoka. Lengo tu ili kusudi kazi ifanyike. Kwa hiyo hicho kitu cha kuangalia kabisa, mtu anakuambia mbona kama mitume walitoa pepo, mimi kwa nini sitoe? Maana yake sasa Yesu hana nguvu tena. Hapana, hajaamua kutoa hiyo zana, hajakupa. Hiyo zana hajakupa hicho kitendea kazi. Kwa nini alikuwa nao wengi sana, lakini kwa nini aliwapa 12 peke yake? Na kimsingi ndiyo maana ya kuitwa mtume. Ndiyo maana ya kuitwa mtume. Tutaona kwamba wale mitume 12 na baadaye inaonekana Mungu alikuwa amepanga aje amjazie Paulo. Japo akina Petro alitaka kumuingiza Matia lakini hakufiti mle. Ikabidi Mungu akaona kwamba huyu ngoja nimweke kwa muda, nimtoe kama mfano, alafu nitamweka Paulo. Wale watu, wale mitume wale, tutakuja kuona tabia, tutaiona sasa hivi sio muda mrefu. Nataka tuende tu pole pole. Hilo eneo linasumbua pia. Lakini Biblia kwa ujumla watu inawasumbua. Lakini hili tulione vizuri. Tutaona kwamba mitume wale 12 ukimjumlisha na Paulo walipewa, ilikuwa ni kundi maalum la Mungu. Sio kwamba kila alichokifanya Petro utoke hapa na wewe ukifanye. Kwa sababu hujaitwa. Tutaona kuna na vigezo ya mtu kuwa mtume.
Sawa, tutaona pia kwamba Mungu katutuma katika nyadhifa nyingine. Anaweza kukutuma kama mchungaji. Maana huwezi kusema kwamba nani alikuwa mchungaji. Petro hatumuiti mchungaji. Wala hatumuiti Matayo kwamba alikuwa mchungaji. Alikuwa mtume. Alikuwa ndio cheo chake. Lakini leo utasikia kuna mitume. Mtu akiamka tu akikaa kanisani muda mfupi tu akaanza kuimba nyimbo mbili tatu, anajipachika cheo anajiita mimi mtume. Na watu wanampokea. Umeitwa na nani? Kwani hawa waliokuwa na Yesu wengi tu, kwa nini hawakuitwa mitume wakati Yesu alikuwa anaishi nao? Akawaita 12 peke yake akaita mitume. Leo hii huyu wale anayetaka kujiita mtume amepewa na nani kama wale walikuwa na Yesu hawakupewa? Wakapewa 12 peke yake. Huu ndio utume huu. Unaweza ukatumwa katika kama mwinjilisti. Unaweza ukatumwa kama mtume, unaweza ukatumwa kama nabii. Na tutakuja kuona pia kwamba unabii wakati wake ulikuwa unaisha nyakati za Agano Jipya la Kale. Tunakuja tunabaki na mitume wa Agano Jipya, tunakuja kukutana na wachungaji na wainjilisti na walimu. Yani kuna kundi Mungu analituma, sio kwamba kila mtu anaingia popote pale. Na ndivyo Biblia inachosema. Kama kila mtu aliyekuwa alikuwa na Yesu, alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, basi kwa nini alichagua wachache? Tuendelee mbele kidogo tuangalie. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9 na naomba twende polepole kidogo tupaelewe hapa ili kusudi tusiwe tunadanganywa na wakati mwingine tusiwe tunakosea tu hivi hivi bila kujua tunachokifanya. Mungu anatutaka vile vile tukae katika nafasi tuliyopewa. Hivi ngoja niulize, labda kwa kina mama mnaweza msielewe. Mimi zamani nilikuwa naangalia mpira wa miguu, siku hizi siangalii, sina huo muda. Labda mwanaume kama mtumishi pale unaweza ukasema ukawa unalijua. Hivi mtu akiwa golikipa akaenda kucheza kufunga magoli, hii timu itakuwa baki salama? Je, wale mabeki wa nyuma wale wakiwa mbele wako wanashambulia, hii timu itabaki salama? Sasa hawa ma striker wa mbele hawa. Namba 10, namba 7, namba 9 hawa wa mbele. Wakirudi huku nyuma kulinda, hii timu itashinda goli? Haiwezi. Mungu wakati mwingine anatutaka tukae katika nafasi alizotuita. Kama amekuita kama mtume, uwe mtume. Na hawa wako 12 katika historia nzima. Lakini leo hii utasikia mtu anajiita mtume, akikaa kidogo anajiongeza ameshajiita na nabii. Akishamaliza anakuambia mimi ndo kuhani. Makuhani walisha zamani. Walisha na agano la kale, kwani ukoo wa Lawi ambao ndio ulikuja kuzaa ukoo wa Haruni ndio ulikuwa na makuhani wale. Ukaisha. Mungu akasema sasa ninaenda dunia nzima, nenda ulimwenguni kote, ninaanza na mitume. Kwa mfano Yohana Mbatizaji alifanya vitu vikubwa na alikuwepo wakati wa Yesu, lakini hakuitwa mtume Yohana Mbatizaji. Hakuwa mtume. Lakini leo hii kila mtu anajipachika mtume. Jamani, ukisikia mtu anajiita mtume mkatae. Mkatae kabisa. Ukisikia mtu anajiita mtume na nabii mkatae. Ukimpokea, mpokee kwa hasara yako. Biblia haisemi hivyo hata kidogo. Leo hii kuna watu wanajiita hama padri, jina lao jingine wanaita mapadri wa Anglikana Katoliki huko. Wale kimsingi padri tafsiri yake ndiye priest. Priest ni kuhani. Kile ni cheo cha agano lililopita, ndio sababu wanavaa kama agano la kale, lakini sisi tuko katika agano la Kristo. Hakuna mavazi maalum kwa ajili ya nabii au padri au priest. Ndio sababu hawezi kuhubiri wokovu. Hadi hawezi kufundisha wokovu hata siku moja. Atakufundisha dini, atakufundisha sakramenti, atakufundisha vyovyote vile, lakini hawezi akakupa wokovu. Kwa sababu hakukabidhiwa ule wokovu. Huo ndio utume huo. Nenda katika Wakorinto wa kwanza, mlango ule wa 9, tuanzie mstari wa kwanza, anasema hivi. Paulo anasema hivi, "Je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumuona Yesu Bwana wetu?" Naomba tuishie hapo. Paulo ni kama Wakorinto walikuwa kama wanataka kukataa kwamba sio mtume. Walikuwa wanajua maana yake mtume hata katika matumizi ya kila siku ni mtu aliyekuwa amekaa na Yesu, alafu Yesu akamchagua na walikuwa 12 wakanajulikana. Sasa Wakorinto wakawa wanasema Maana mtu anasema je, mimi si mtume? Maana yake mtu yuko utume wake unaulizwa, si ndio? Unahojiwa. Paulo wanataka kumuuliza wanasema, "He, wewe utume umepewa na nani? Tuambie Paulo." Kwa sababu mitume tunaowajua walikuwa na Yesu. Ili swali waulize mitume na manabii wa leo, umepewa na nani? Sasa ngoja uone Paulo anachokijibu. Anathibitisha utume wako kwamba kweli ninafahamu. Sio kwamba nawabishia, hapana. Kweli ninafahamu. Mtume alikaa na Yesu, alikutana na Yesu, Yesu akatumia kidole chake akasema wewe nakutuma, wewe nakutuma, wewe nakutuma katika nafasi ya utume. Wale 12. Na hapa maana ya utume ina maana zaidi ya wale 12. Ina maana mchungaji ametumwa na Mkristo wa kila Biblia inasema sisi leo hii ni makuhani. Kila mtu yote aliyeokolewa akapewa roho wa Mungu, Mungu anampa, anakuwa anasema nendeni mkazae matunda. Kila mtu ni kuhani leo hii. Lakini sio cheo ambacho tunaweza kukibeba kama cheo chetu. Lakini utumishi wetu ni wa kuhani. Anasema ninyi ni ukuhani wa kifalme. Petro anasema kila mtu aliyeokolewa ni kuhani wa kifalme na ana kazi ya kuhani ilikuwa ni kama kuwaleta watu mbele za Mungu. Alikuwa ni mpatanishi. Tunatakiwa tuipatanishe dunia na Yesu Kristo mjue. Tuipatanishe dunia kwa njia ya imani, kwa njia ya Injili na Mungu Baba. Kwa sababu sisi ndio makuhani. Baada ya makuhani wa ukoo wa Lawi kukoma, basi wakaja makuhani wa ukoo wa Yesu Kristo waliookolewa kwa damu, waliozaliwa katika Yesu Kristo. Kuhani wa kale alikuwa amezaliwa katika ukoo wa Lawi, lazima azaliwe ukoo wa Lawi, azaliwe katika ukoo wa Haruni, ndio anakuwa kuhani. Leo hii kuhani wa leo sio aliyezaliwa kule, amezaliwa katika ukoo wa Yesu Kristo. Nani ananielewa? Hii ni injili ya nani? Kwa watu wengine hii ni ngumu kweli, lakini mimi najua wewe unaelewa hapo ulipo. For sure. Kwa hiyo watu wanahoji utume wa Paulo kwamba je, ni utume wa kweli? Ili swali tuwaulize mitume wa leo wanaojiita wale sio mitume kwanza. Wale mitume wa njaa, wale ni mitume wa matumbo yao. Unajua wale ni nini? Mitume wa mazingaombe. Mitume wa nini? Mitume wa sadaka. Mitume wa nini? Mitume wa tamaa. Mitume wa nini? Mitume wa maonyesho. Unasema mbona umekuwa mkali? Umekuwa mkali. Inauma. Inauma. Biblia inasema mimi si mkali kwa ajili ya wewe mnasi. Hapana, nakuwa mkali kwa dhidi ya ile hoja ya kijinga ya watu kutaka kupokea utume wa usiokuwa wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa Paulo kuto kukutana na Yesu mwilini, lakini Paulo anajibu mlango wa 9 pale anasema hivi, mimi sikumuona Yesu Bwana. Huu utume mnao uhoji kwamba mimi yamkini sio mtume kamili, sawa. Je, mimi hamna taarifa kwamba nimeona Bwana? Na unaweza kusema sasa ina maana kama Paulo alimuona Bwana, sina wengine wote watakuwa walimuona. Paulo anakuja funga ukurasa anasema hapana, mimi ndo nilikuwa wa mwisho. Baada ya hapo watakao muona Yesu watamuona katika utukufu mpya. Mimi ndo nilikuwa wa mwisho na ilikuwa ni kwa bahati. Nilikuwa nakamilisha, ni kama nilikuwa najazia tu nafasi ya 12 ambayo ilikuwa imeharibika. Twende katika Wakorintho wa kwanza 15:8 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 15:8. Tuko tunaongelea habari za utume ili kusudi tuelewe vizuri. Na niko kwanza nakataa hoja ya watu wanaojipachika mitume na manabii. Niko naeleza maana ya mtume ni nani. Na wako 12 peke yake. Mmoja wapo wa mwisho akiwa Paulo. Mlango wa 15 mstari ule wa 8 anasema hivi. Mstari wa 8 anasema hivi. Na Paulo alikuwa anaeleza. Na mwisho wa watu wote, mwisho hapo ni mwanzo au ni mwisho? Mwisho wa watu wote alinitokea mimi. Hajasema kama kuna baadaye na mimi, hapana, anasema mimi mwisho kabisa ilikuwa ni mimi. Na neno la Mungu ndio linasema. Baada ya hapo hatuoni mtu mwingine ambaye anapata cheo cha utume. Wa mwisho alikuwa Paulo. Alitokea mimi. Mitume ni wale waliomwona Yesu Kristo. Lakini Mungu ana kile cheo cha utume. Lakini Mungu anatutuma katika vyeo vingine. Anatuma katika uchungaji, anatuma katika uinjilisti, anatuma katika ualimu, anatutuma katika Hivi unajua mama anayeelewa watoto wake vizuri, akawahubiri neno la Mungu, akawaingiza katika kanisa la kweli, yule anakuwa ni anafanya kazi ya Yesu Kristo. Sio kuwalea tu kimwili peke yake, anawalea kiroho na baba pia. Sio kwamba atakuwa ni watoto wa mama peke yake. Ile familia inaelea watoto. Kama familia zingekuwa zinalea watoto vizuri, kusingekuwa na haja ya kwenda kuwatafuta watu mtaani. Wangekuwa wanatokea kwenye familia. Lakini kote wanatokea. Tuende katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 3. Tulikuwa kwenye 10 pale. Japo tuende kwenye Wakorinto, tuende kwenye 11 mstari wa 3 anasema hivi. Mstari wa 13 twende. 13 anasema hivi. Hii itakuwa ni wiki kadhaa baada ya mlango wa 10 tutakuwa kule 11. Mstari wa 13 anasema kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Yaani mimi nikisoma mstari napata kwamba kufikia wakati wa Yohana Mbatizaji wale manabii akina Isaya, akina Yeremia, akina nini, shughuli zao zilikomea pale. Na huanzi kuona habari za unabii, usio si unabii wa Petro, si unabii wa nini, hapana. Tunaona kwamba sasa huu ukurasa wa kinabii unafungwa, unafunguliwa ukurasa wa mitume. Unafunguliwa ukurasa wa wachungaji. Nenda kasome vitabu vya kina vitabu vya Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, ni vitabu vya kichungaji hivi. Wazee wa kanisa wanaingia pale, wazee wa kanisa ambao ndio jina jingine ni wachungaji. Leo hii wazee wa kanisa wanachukuliwa kama tu watu waliodanganywa wanakuwa kama wanawalinda wale wachungaji. Wamedanganywa tu. Wamedanganywa. Mbinu hizo. Siasa za kidini. Za makanisa hizo. Lakini nenda kasome. Biblia nzima iko wazi, mzee wa kanisa, mchungaji ni cheo hiki kimoja. Askofu cheo kimoja. Kwa hiyo tumeona kwamba mitume ni akina nani? Utume wao. Tumeona pia na manabii kama walifanya kazi mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji, na anasema baada ya hapo mambo yalibadilika. Mstari wa 10 na ngapi? Nilikuwa sikumalizia pale, samahani. Mstari wa 14 na anasema watabiri mpaka wakati wa Yohana. Ukienda kwenye Luka na anasema baada ya hapo, hata kuanzia mstari wa 12 anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu nao wenye nguvu. Ni kama anasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji kuna utaratibu mpya ulibadilika pale. Nani ameelewa hapo? Kwa sababu maana yake ni nini? Hajaenda nyuma zaidi ya Yohana Mbatizaji. Kabla ya Yohana Mbatizaji kulikuwa kuna manabii akina Malaki, walikuwepo akina Zakaria, lakini anasema kuna kitu kilianza kuanzia wakati wa Yohana Mbatizaji. Na anasema manabii walitabiri mpaka wakati huo. Baada ya hapo mambo yakaenda tofauti. Baada ya hapo akaingia na mitume. Baada ya kumaliza mitume, Mungu anasema sasa akaweka wengine akaweka kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, na mara nyingine hizo huduma zinaenda sambamba. Mtu ambaye ni mchungaji anakuwa mwalimu na anakuwa pia mwinjilisti. Huwezi kusema mimi sipeleki injili kwa sababu ni mchungaji. Hamna. Ni karama tu tofauti tofauti, lakini zenye kufanya kazi moja ya Mungu. Iko wazi. Sasa tulikuwa tunaangalia habari za utume sana. Ukisoma katika Waefeso kwa ajili ya muda, naona muda unaniacha. So labda twende pale kidogo. Twende katika Waefeso mbele sasa, mbele baadaye kabisa kwenye maisha ya kanisa liisha makanisa yalishaje. Kanisa la kwanza lilikuwa Antiokia, nakumbuka. Walipoingia kina Paulo na kina Barnaba pale. Kanisa la kwanza lilikuwa Antiokia. Of course la kwanza lilikuwa Yerusalemu, lakini nje ya Yerusalemu kanisa la ugenini la kwanza lilikuwa Antiokia. Kanisa la kwanza lilikuwa Yerusalemu. Kwenye Efeso 4:11 anasema, tuende kidogo pale tuangalie utume ule. Je, Mungu ametuma katika lipi? Efeso 4:11 anasema hivi. Efeso 4:11. Ngoja nikuonyeshe kila mtu aliyeko hapa, kila mtu anayetufuatia kutokea mbali amepewa utume wake. Unaweza usipewe mitume kama uitwe thenashara wale 12, lakini ukiamua kwanza mitume walikuwa wanajulikana, walikuwa wanaitwa 12. Hawa wa sasa wamefika wangapi? Wengi. Na idadi inaongezeka. Twende katika wa Efeso Efeso mlango ule wa nimewapita wa Efeso ni Efeso 4:11 anasema hivi. Efeso 4:11 anasema. 4:11 anasema hivi. Sema naye alitoa wengine, unaona kwamba ni nyongeza sasa. Alianza na wale wa kwanza lakini anasema wengine alitoa wengine kuwa mitume. Je, unaposema alitoa wengine kuwa mitume, ina maana ni wote? Ni baadhi, si ndio? Walikuwa 12. Na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu. Tume mbalimbali, Utume mbalimbali. Na alipowatuma wale 12 sio kusema kwamba walikuwa ndio wametosha. Sehemu nyingine anasema, sina muda wa kwenda huko, anasema mwishoni hizi injili zote, Matayo mwishoni mlango wa 28 mstari wa 20, 19 20, Luka mlango wa 10, amini Marko mlango wa mwisho wa 16, anasema nendeni ulimwenguni kote. Je, unadhani anaposema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, unadhani huo ndio utume huo? Alikuwa anamaanisha Petro ndo aende mpaka New Zealand, aende Brazil, aende Canada? Hapana. Alikuwa anamaanisha kwamba na kwenye Yohana anasema siwaombei hawa, anaombea na wale wengine wote ambao watapokea ujumbe kutokana na hawa. Anaposema nendeni ulimwenguni kote, ana maana kwamba hajasema wale 12 na uhakika. Kwa sababu wale 12 ambao wakae hapo, waende hasa katika ile mipaka ya wana wa Israeli. Msingie hata kwa Wasamaria. Je, alikuwa hataki kwamba Wasamaria waje wapate ujumbe? Hapana. Alikuwa anataka. Unaweza kusema lengo hasa la hii nini? Kwanza lengo tunasoma kilichoandikwa, lakini tunataka kuelewa maana yake. Maana yake ni kwamba kuna watu Yesu aliwatuma mwanzoni akawaita mitume, lakini alikuwa na lengo na watu wengine waende mpaka mwisho wa dunia, lakini akawatuma katika nyadhifa tofauti. Ndio wengine akawaita mitume, akawaita wachungaji, wengine walimu, wengine wainjilisti. Lakini wanaenda mpaka mwisho. Kwa maana mimi na wewe tumetumwa sio kama mitume, lakini katika nyadhifa tofauti. Kwa sababu tumeambia tuende mpaka mwisho wa dunia. Ina maana Yesu alikuwa anataka Petro ndaende mpaka Morogoro. Aende mpaka Songea. Petro huyo kwa vyote vile. Aende mpaka Kisangani Kongo huko. Hapana, kwa lugha nyingine Mungu alikuwa anawatuma watu katika nyadhifa tofauti, lakini waende wakaimalize dunia yote. Kwa hiyo anasema mwafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Tutoe mfano katika kitabu, twende katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi tuko tunaenda habari za utume huu tuelewe vizuri. Wafilipi 4:3 anasema hivi. Wafilipi 4:3 anasema hivi. Anasema hivi. Naam. Nataka na wewe pia mjoli wa kweli, mjoli kama mtumishi, uwasaidie wanawake hao kwa maana waliishindania injili pamoja nami. Kulikuwa kuna wanawake wanaishindania injili. Unaweza kuniambia kwamba kwa maelezo hapa hawa wanawake walikuwa ni wanachunga makanisa? Biblia inasema mchungaji awe mwanaume. Lakini manake kuna wanawake na alikuwa anawataja majina hapa kina Euodia na Sintike. Walishindania injili, walikuwa pamoja na Paulo wanapeleka injili hawa watu. Lakini huku nyuma anasema sitaki wao wachungaji. Kwa hiyo sio kwamba kila mtu anaitwa awe mchungaji, sio kila mtu anaitwa awe mtume, sio kila mtu anaitwa, lakini wote tumepewa jukumu moja la kuifikisha injili kwa nyadhifa tofauti. Hii ndicho Biblia inachosema. Hiki ndicho Biblia inachosema. Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Twende pale. Twende pale. Wakorintho wa kwanza, amini Matendo ya Mitume 1:8 anasema anaenda anasema ngoja twende pale Matendo ya Mitume 1:8. Yule aliyekuwa amewaambia kwamba msiende kwa Wasamaria, msiende kwa watu wa mataifa, sikiliza anachokisema ni Yesu Kristo huyo huyo anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, naye Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo sasa anafungua. Inaenda mpaka hata pale ambapo mara ya kwanza alikuwa hajasema waende, anasema sasa waende. Ndinyo nyakati tunazoishi sisi. Hata mwisho wa nchi. Kabila zote za Tanzania zipate hii injili. Za mataifa zipate hii injili. Sasa tumeona utume umekakaaje na watu wametuma katika nyadhifa zipi na nini. Twende sasa katika ujumbe. Leo hii kuna watu wanahubiri na ni wengi kabisa, wengi. Wanahubiri ujumbe wao sio wa Yesu Kristo. Lakini tunaona kwamba Yesu Kristo akituma mtu anamtuma na anampa na ujumbe. Hem, twende tukasome katika mlango wa turudi katika Mathayo pale 10. Jamani, nani ananielewa? Tuwe tunaelewa na ni raha kujua maneno ya Mungu wako. Kuelewa ukayachambua kwa anasema tukifasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni, mambo ya Biblia yafasiriwe na Biblia. Wakorinto inaitafsiri Matayo, Matayo inaitafsiri Waefeso ili kusudi tuweze kuelewa. Leo hii watu hawawezi kusoma Biblia katika mtindo wao na kuelewa. Ndio sababu Biblia imekuwa kama kitendawili kwa wanadamu. Biblia ni kitendawili. Twende katika ujumbe. Hoja ya pili ujumbe. Mathayo 15:7 anasema hivi. Hapo anasema hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza. Sikiliza neno kuwaagiza. Akisema, katika njia ya mataifa msiende wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie, afadhali shikeni njia kwenda kwa kondoo wa nyumba ya Israeli, kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mstari wa 7 ndo hasa ujumbe unapoingia, anasema na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema. Angeweza kuambia nendeni mkawaambie, lakini anawaambia ujumbe ni huu. Hubirini mkisema. Hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Alitaka watu wahubiriwe habari za ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Leo hii watu wakipeleka hata injili, wengine tunakuta tunapeleka injili tunakuta wengine washapita pale. Wanaenda kuambia, kuwaombea. Haina ubaya kuwaombea wale watu. Wanaenda kuwabariki, sijui kufanya nini, vyote hivyo ni sawa, lakini ujumbe wa msingi hubirini mkiwaambia kwamba waambieni habari za ufalme wa mbinguni. Waambieni habari za ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni ndio wokovu. Ufalme wa mbinguni ndiko kuzaliwa katika ukoo wa mbinguni. Ndiko kuzaliwa ukoo wa mbinguni. Ndio sababu tunapopeleka injili wale ambao tunapeleka pamoja, huwa ninaanza kuambia jamani tuna Biblia ndio. Lakini Biblia ina jumbe nyingi. Msidhani kwamba labda tutawaambia kila ujumbe, hapana. Tunakuja na ule ufalme wa mbinguni, habari za ufalme wa mbinguni. Okay. Je, inatakiwa tuishie pale? Hapana. Biblia inasema tunatakiwa sasa wakishazaliwa katika ufalme wa mbinguni, Biblia inasema tuwakuze. Kama hawako tayari kukuzwa, tuwakuze, wabatizwe, wahubiriwe kuyashika yote ambayo nimewaamuru ninyi. Lakini sio wote ambao wanafika pale. Lakini ujumbe wa kwanza, wahubirini habari za ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni maana yake ni nini? Ufalme wa mbinguni ni neno pana kidogo, nitakuja kulihubiri kama somo la kujitegemea. Lakini kwa ufupi tu ni habari za mamlaka ya Mungu na watu wake. Mungu akiwa kiongozi wao, akiwa Mungu wao na watu wake wakiwa wamestahili kuitwa katika ule utukufu wa Mungu. Na unaanzia hapa duniani. Ndio sababu anasema Baba yetu wa mbinguni na nani anasema ufalme wako uje. Anaomba ufalme wa Mungu utoke mbinguni uje hapa duniani. Wokovu uje duniani. By the way, tunaokoka kwenda mbinguni lakini sehemu ya kuokokea ni duniani. Hatuokokei mbinguni jamani. Tunaokokea hapa hapa duniani. Na ni somo nimeshajiandaa kulihubiri mara nyingine tena mara nyingine kwamba wokovu hupatikana mtu akiwa hai. Mtu hukata tiketi kabla hajaanza safari. Ukisubiri ukatie njiani unaweza ukashushwa. Unakata tiketi ya kwenda sehemu ukiwa bado hujaanza safari. Lakini kuna watu wengine wewe hakuna wokovu duniani huko mpaka mbinguni tukifa baada ya kufa. Wewe baada ya kufa. Biblia inasema baada ya kufa kumbukumbu imepotea. Huna kitu cha kukibadilisha.
Twende. Kwa hiyo jamani, ngoja nitoe ujumbe kwa watu ambao sio ninyi sasa, wale wanaotufuatilia kutoka mbali. Wewe kama labda hujawahi kupokea wokovu na huamini katika wokovu, labda una dini isiyoamini katika wokovu kama Katoliki, kama nini. Wewe unayetufuatilia naongea na wewe. Hebu endelea na dini yako, hakuna kosa. Lakini fanya utaratibu upate wokovu. Endelea na dini haina tatizo, Mungu atajua namna yake, lakini usije ukasubiri kupata wokovu baada ya kuwa umekufa. Hutaupata milele. Baada ya kufa Biblia inasema mtu anasimama katika hukumu. Baada ya kufa ni kuhukumiwa. Wale waliookolewa kwenda katika uzima wa milele, wale ambao huwezi kubadilisha chochote siku ya kufa. Unabadilisha ukiwa bado hai. Ndiyo sababu Biblia inasema mtafuteni Bwana wakati bado anapatikana. Hivi Bwana atapatikana baada ya kufa? Hapana, Mungu anapatikana tukiwa bado hai. Tukiwa hai. Tukiwa bado hai. Ene katika kitabu cha Marko tulikuwa kwenye Matayo, turudi kushoto kulia kidogo, kulia kwa Matayo kuna Marko. Mlango wa kwanza tu mwanzoni mstari wa 15, mstari ufundisha wakati nafundisha Matayo 3, lakini ni usome tena. Mstari wa 15 anasema hivi. Marko 1:15 anasema hivi. Kuanzia 18 anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Hiyo ndio injili. Wokovu. Akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio ile injili alikuwa anaambia nini, mkamwambia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini injili. Ujumbe tunaotakiwa kwenda nao ni kuambia watu, hajasema tubuni dhambi zenu. Hapana, amesema tubuni, tubuni kugeuka, tubuni kama ulikuwa huamini katika injili ya wokovu, uiamini injili ya wokovu. Na imani ndiyo inayotupa wokovu, ndiyo inayotupa kuokoka. Tunaokolewa kwa imani wala si kwa matendo. Sasa na kuhakikisha ikitokea hapa watu wakapeleka ujumbe, wakapeleka injili. Usishangae akafika pale akaanza kuhubiri matendo. Yesu hajasema nini mkafanye mkawaambieni kwamba acheni dhambi zenu. Maneno hapana. Kwani Yesu alikuwa anapenda watu wabaki kwenye dhambi zao? Hapana, ujumbe wake alisema alikuja azisete dhambi za wanadamu ndio, lakini aziseta kwanza kwa wokovu. Kwa kusamehewa. Acheni dhambi. Hivi ni nani unaweza kumwambia acha dhambi ukaondoka kwamba ameshaziacha na wewe mwenyewe utakuwa ushaziacha? Hapana. Haipo. Ni kuwadanganya. Utasikia mimi nimeokoka nimeshaacha dhambi. Kuwadanganya kweli. Mwingine unasikia anakuambia acha dhambi uokoke. Jamani, huo si uongo. Wewe mwenyewe ambaye unasema acha dhambi uokoke, unayemfundisha wokovu, unazitenda. Leo hii watu wanaoitwa wameokoka na wanatenda dhambi mbaya kuliko wasiookolewa. Wazi wazi jamani, wazi wazi kabisa. Na kama mtu anataka kushikilia hiyo dini yake ya mwendo kasi, sawa aishikilie. Sina tatizo nayo. Lakini kuanza kudanganya kwamba ameshaacha dhambi ameokoka, aseme ukweli kwamba anadanganya. Wazi wazi. Aseme ukweli. Kama atakataa kusema mbele za watu, basi aiambie nafsi yake kwamba jamani pale nimekuwa sielewi ninachokisema au nadanganya. Na ukweli ulivyo. Kwa sababu hata Yesu hajawaambieni nendeni mkawaambie waache dhambi zao. Hapana. Aliwaambia nendeni mtubu, mgeukeni, muiamini Injili. Leo hii kuna watu wangapi wanaiamini Injili? Sio wengi na kuhakikishia. Unaweza kufikiri Injili inaaminiwa na watu, lakini haiaminiwi na watu wengi na kuhakikishia. Sio wengi wanaoamini Injili. Sio wengi. Sio wengi wanaoamini Injili. Injili ya wokovu kuambia kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, hiyo ni Waefeso 2:8 na 9, ni wala si kwa nafsi zenu bali ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ili mtu awaye yote asijivune. Hiyo injili ni ngumu kwa watu. Tumeshapeleka injili, nafikiri wote tulioko hapa ninavyokumbuka, tulio wengi tumekuwa tunapeleka injili pamoja. Unakuta ndicho kikwazo cha Wakristo. Ndio kikwazo. Mungu anasema sitaki injili wewe ya matendo ili kusudi kila Mtu awaye yote si akajivuna kwamba nilikuwa na matendo mazuri nikaenda mbinguni. Hapana. Mtu yeyote naomba niseme wazi, atakayenisikia nisikia, sitaka kunisikia sisikie, ni kwamba mtu yeyote anayetegemea kwenda mbinguni kwa matendo yake hatafika mbinguni. Hatafika mbinguni. Mtu yeyote anayetaka kwenda mbinguni, Biblia inasema aamini injili ya Yesu Kristo ataingia kwa imani na hawezi akaingia kwa vitu viwili kwa pamoja, imani na matendo, hapana. Warumi 11:6 iko wazi. Anasema kama tunaokolewa kwa matendo basi kwa imani. Na kama si kwa imani, kama ni kwa imani basi kwa matendo. Si vyote kwa pamoja. Mwingine anamwambia ni imani lakini na matendo. Hapana. Mungu anasema haviwezi vikaenda kwa pamoja, sitaki kimoja kije kikajisifu juu yangu. Nataka waende kwa imani. Niko wazi. Kwa hiyo mtu asije akasema nilikuwa sijui. Hapana, umeshajua. Umefahamu. Kama una uwezo wa kubishana mimi, njoo nikusomee Biblia mistari 500. Hata mmoja hutaweza kuushinda. Kwa hiyo ujumbe ndio huo kwamba iamini injili, iamini injili ya Yesu Kristo. Leo hii watu wanakuambia unafika pale anakuambia mimi ni mtu wa imani ile nyingine, tuko tofauti. Hapana. Yesu anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, alipenda ulimwengu wote. Akamtoa. Anasema Mungu anataka watu wote waokolewe. Kimsingi hata kama unasali siku ya Ijumaa, mimi sitakuzuia kabisa. Kwani mimi ni nani nikuzuie jamani? Ni nani mwenye mamlaka ya kumzuia mwingine? Ila ninakushauri hata kama unasali siku ya Ijumaa, hemu muamini Yesu Kristo. Uendelee kusali Ijumaa. Haina shida. Lakini anza kwa kumwamini Yesu Kristo. Iamini injili ya wokovu. Biblia inasema hakuna jina jingine tulilopewa chini ya jua kuokolewa nayo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Lakini kuna dini nyingi, niseme ukweli kabisa, nyingi kabisa, tena nazikubali. Kwa habari ya dini nazikubali. Ambazo zinafundisha matendo mazuri. Wana matendo mazuri kabisa. Wana watu wanavaa vizuri, wanajifunika, wana kina mama zao wanakaa vizuri, hawafanyi nini? Kwa habari ya dini haina shida. Kwa maisha ya duniani haina shida kabisa. Lakini inapokuja kwa habari ya injili ya wokovu wa kwenda mbinguni, lazima Yesu Kristo ahusike. Kumwamini Yesu Kristo kuhusike. Ndio ujumbe huo. Tena katika kitabu cha muda wangu umeshaenda. Tena katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:2 anasema, huyu mstari maarufu, anasema 2:1 anasema hivi, Wakorinto wa kwanza 2:1 nenda, anasema basi ndugu zangu, 2:1 anasema basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri injili ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Alikuja na ujumbe, anakutana na watu kwa mara ya kwanza. Unapokutana na watu kwa mara ya kwanza unawaambia habari za kusulubiwa kwa Yesu Kristo na kuokolewa kwao. Usijue kitu kingine. Hata kama ukiona wana madhambi makubwa kiasi gani, yaache kwanza, kuna wakati wake. Hata kama ukiona wakati mwingine wana masanamu kabisa ukayaona pale. Usiwaambie hebu shusha hizo sanamu hapo mara moja. Mna sanamu hapa nyie mnachoma moto. Hapana, utakuwa unawadanganya. Wewe waambie habari za Yesu Kristo. Za kuokolewa kwao kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kumwamini Yesu Kristo. Na hawatapata hasara na wasilipe hela. Wasilipe chochote. Ukienda sehemu unapeleka injili usipokee zawadi. Acha kabisa. Kwa sababu sio ulichotupa. Unaweza kusema okay, mbona huku nyuma anasema msibebe mikoba, msifanye nini? Yesu alikuwa na uhakika anajua namna ya kuwapa. Kwa sababu mtu anaweza kukupa zawadi akataka kama kulipa akidhani kwamba hizo zawadi ndio wokovu. Hapana. Nitalifafanua kidogo mbele kidogo kuhusu hivyo vitu ambavyo anaweza mtu akakupa. Lakini kuna wanao vidai sasa. Huku nyuma amesema mmepewa bure. Toeni bure. Hivi injili za leo hawa mitume na manabii wanahubiri injili ya bure? Msema ukweli tushuhudie. Injili ya manabii inanunuliwa kwa fedha nyingi. Kweli? Ngoja twende mbele kidogo. Muda umeenda. Ngoja niguse vitendea kazi. Nilikuwa na mambo mengi. Kwa mfano nilikuwa na hoja naomba niguse ili kusudi nisiondoke bila sitaihubiri. Nataka tu mnielewe Hilo jumla. Kwa mfano, kusoma katika kitabu cha Tito 1:10 na 11, sitaihubiri. Tito 1:10 na 11. Au katika Timotheo 1:6 na 7 au Timotheo wa pili 3 na 6 na 7 anasema hivi. Anasema kuna watu wanahubiri habari za sheria. Anaweza kafika pale akaanza kuwahubiri Sabato. Hivi nadhani mtu wa Jumamosi akipeleka injili ataanza na Sabato? Anasema Biblia inasema hao watu wazibwe midomo. Wafungwe. Kiwezekana ichomwe kwa wahubiri habari za Yesu Kristo aliyesulubiwa. Wahubiri wokovu. Ndicho anachosema kwenye hizi haya maeneo matatu ambayo nimeyanukuu. Tito na Timotheo wa kwanza na Timotheo wa pili. Anasema watu wanaokwenda na hubiri injili tofauti na hiyo ambayo niwaambieni, wafanye nini? Wazibwe midomo. Wasiruhusiwe kuhubiri vitu ambavyo ni vya upotofu. Kwa ajili ya muda pia nalo ni swala kubwa. Naomba niguse kitu kimoja, sitakihubiri pia. Mnakumbuka pale kwenye Matayo 6, Matayo 10 aliwaambia kwamba msiingie katika nyumba wa Samaria, sio kwamba alikuwa hataki, wala msiende katika nyumba za mataifa. Ni tabia Mungu anatufundisha pia, Yesu Kristo anatufundisha. Wao watu walikuwa bado wachache, walikuwa 12 peke yake. Pia walikuwa hawajajulikana. Hivi ukiwa na shamba kubwa kubwa kabisa linahitaji labda mbegu kilo 10, lakini bado una kilo 1 tu. Utasema kwamba ngoja nikalipande shamba lote kwa hizo mbegu ya kilo 1, au utapanda sehemu ndogo? Utapanda sehemu ndogo, ukishapata zile mbegu zitakazozaliwa ndio utazipeleka zikapande katika shamba lote sasa. Nadhani ndio hekima hii. Sasa Yesu akaona pana mitume wako wachache. Tutawapelekaje kwa Wasamaria? Tutapeleka kwa mataifa. Ngoja tuanze na hawa ambao kimsingi ujumbe ulikuwa umeletwa kwao, walikuwa waishapotea, tuwanyooshe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapokuwa kwa mfano tuna kanisa letu, kwa mfano kanisa dogo, halina nguvu sana. Hatuwezi kulenga kwamba tufikie kila sehemu ya Tanzania. Tunaweza kusema tutaanzia na mipaka yetu ya karibu. Hawa nao wakisikia huwezi kujua wanaweza kuwapelekea wengine. Kwa hiyo ukiwa huna uwezo wa kushambulia kila sehemu, nenda sehemu ndogo, ile ndogo ikikubali itaenda sehemu kubwa zaidi. Ndio kanuni ya Mungu. Twende katika hoja ya mwisho ndogo ya vitendea kazi. Tunapotuma na Mungu tunapewa vitendea kazi vipi? Anasema mstari wa kwanza aliwapa mamlaka. Aliwapa mamlaka. Mstari wa kwanza anasema akawapa, Matayo 10 tuko pale. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa na yote na udhaifu wa kila namna. Hebu tuangalie kitu kimoja. Hawa watu leo hii nianze kusema sisi kitendea kazi tulichopewa unajua ni nini? Ni hiki hapa. Na nitakuja kueleza kwa nini ni hiki hapa. Hiki neno la Mungu lina nguvu kuliko miujiza. Lakini wakati Yesu anamtuma Petro na Yohana na Yakobo na Filipo na Bartolomeo na Yuda na wale wengine wote, Biblia haikuwepo, angewapa kitu gani sasa mkononi? Hakuwa na kitu cha kuwapa. Wangeenda mikono mitupu. Akasema mimi sasa nitakachowapa nawapa miujiza. Nawapa miujiza, nawapa uponyaji, nawapa chochote kile katika utendaji, lakini hapakuwa na neno. Twende katika unaweza kusema sasa maana yani hasa na akawapa of course mstari wa 8 akawapa akawaambia pozeni wagonjwa, mstari wa 10, mstari wa 9 mpaka 13 nitaenda pale. Twende katika Petro wa pili, twende haraka kidogo bila kusoma huu mstari tusome tutakuwa haijakamilika. Bila kwenda kwenye Petro wa pili pale somo litakuwa halijakamilika kimsingi. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari ule wa 18. Petro wa pili mlango wa kwanza. Twende mstari wa 18 anasema hivi. Naomba huu mstari tuelewe kidogo una uzito. Anasema hivi. Petro mwenyewe, kwa sababu Petro Alikuwepo katika ule utume na kimsingi inaonekana ndo alikuwa kiongozi wa hilo jukumu hilo. Sasa yuko anaeleza hizi zana walizopewa ipi na nguvu kuliko nyingine. Anasema hivi, na sauti hiyo, alikuwa anaongelea habari za mlimani walipoenda mlimani ile miujiza. Maana ulikuwa muujiza mkubwa mpaka Yesu wakamwona Musa, wakamwona Elia. Anasema na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika ule mlima mtakatifu. Sikiliza ushuhuda wa Petro. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza mwafanya vyema. Anataka kuambia kwamba tulifika mlimani, tuliona, lakini tuna lile neno ni imara zaidi, lina nguvu zaidi. Yaani hii dhana tulio nayo sasa hivi ya neno la Mungu, ukisoma katika King James iko wazi kidogo, kuna tafsiri ambayo imepungua nguvu hapo. Au maana kidogo haieleweki. Lakini ukisoma katika King James, Petro anajaribu kulinganisha vile vitu alivyoviona mlimani na hili neno walilo nalo. Anasema hili neno ni imara zaidi, lina nguvu zaidi. Hili neno tuliopewa, hii Biblia tulio nayo ina nguvu zaidi kuliko ile miujiza au maajabu tuliyoona pale juu ya mlima. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, Waebrania 4:15 anasema neno la Mungu lina nguvu. Tena ni upanga ukatao kuwili. Yaani hakuna sehemu ambapo haliwezi likafika. Linaweza likaenda mpaka kwenye nafsi na kuhakikishia miujiza inabaki mwilini. Miujiza inabaki mwilini, lakini neno la Mungu linaenda rohoni. Neno la Mungu linafanya kazi na roho, miujiza inafanya kazi na mwili. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wanapewa miujiza walitakiwa baadaye waambiwe haya maneno. Miujiza ilikuwa ni kama kuwaaminisha tu na nini na nini. Hapa tunaweza kuwa labda ukakata ukawa huna imani, ukasoma habari za Musa, za Elia, ukasoma habari za Petro. Wakati huo hivyo vitu havikuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinakufanya uamini ni kuona. Lakini ukishaona unaelezwa, unasikia, unaamini, unaokolewa. Kwa hiyo zana tuliopewa sisi leo ni neno la Mungu, ni Biblia. Na Petro anashuhudia kwamba ilikuwa na nguvu zaidi. Katika ngoja niguse kidogo katika kitendea kazi cha mstari wa 9 mpaka 13, twende pale, turudi pale 9:13 tuko tunafunga. 9 mpaka 13 anasema hivi: msichukue fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho yake. Na mji wote au kijiji chochote mtakachoingia tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ikistahili amani yenu na ifikirie, la kama haistahili amani yenu na iwarudie. Tunaona kwamba hakuwa ujumbe nao pata hapa mimi nikiri ni kwamba huhitaji fedha nyingi na dhahabu na mishipi na vitu vingine ili kusudi uweze kuhubiri injili. Huko mbele ya safari Mungu atakupatia. Na inategemea vile vile na watu unaoongea nao. Kizazi alichokuwa anahubiri Petro kiko hakina Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa zitakuwa siku za hatari, watu watakuwa wakali, wakorofi. Baadaye ukumbuke, wewe ni wakumbushe kwa sababu muda umeshaisha. Kwenye Luka 22 hii inaisema tu. Aliwaambia, je, nilipowatuma bila mkoba, bila pakacha, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la. Akasema sasa mwenye pakacha, mwenye upanga abebe, na mwenye asiye na upanga auze kanzu yake apate upanga. Maana mazingira ya kazi yameshabadilika. Sasa wameshajua kwamba Yesu yupo anahubiri. Mara ya kwanza walikuwa hawajui. Wameshaanza, wako tayari kuanza kuwapinga au kuwapiga au kuwadhuru. Sasa hizi tunaweza tukalazimika hatutumi tena tukiwa bila pakacha ninachoona kuona. Kama una pakacha beba. Peleka injili. Kwa sababu mara ya kwanza.